Usiku mzima deka baby, wewe kwangu au kui, we ni kila kitu kwangu, kauli kuwa au jui, nitakuvisha pete ikifika kesho asubuhi. Najua kuhusu mimi walopita si watambui, wanakusema usnune yoni yake pia ni vema, wamezaliwa kusema. I just sound like hiyo kadi au?
Sio kali tu, ni kali na nusu Zilla. Leo Februari 13, 2020, tasnia ya Bongo Flava inamkumbuka the late King wa Salasala Godzilla ambaye Mungu alimpenda zaidi Februari 13 mwaka 2019. Taarifa ya kifo chake ilikuwa ni kama utani na wengi tulihisi ni uzushi kutokana na mazingira ya kimtandao yaliyopo kwa sasa. Na kilichopelekea watu kuhisi hivi ni sababu Godzilla hakuwa mgonjwa au mtu aliyelazwa hospitali kwa muda mrefu. Nope, alikuwa fresh na mtu mwenye energy kwa wakati wote. Taarifa ya kifo chake ilianza kusambaa alfajiri ya Februari 13. Ukali wa King Zilla haukuwa kwenye kunata na beat au freestyle peke yake, bali ni mtu mwenye vipaji vingi ikiwemo ucomedian, na ukipata nafasi ya kuzungumza na watu wa karibu akiwemo producer wake wa Since Day One Makochali atakuthibitishia hili.
Godzilla ambavyo kila akija studio lazima kuna vitu anaanza kuletea stori za kuchekesha, unajua zile mnapiga stori za comedy comedy na vitu kama hivyo, alafu baadaye anaanza ku freestyle nini nini na vitu kama hivyo, umenielewa? Hizo ndio moment mara nyingi tukikaga na Godzilla ni kucheka tu, unajua zile. Yani ni mtu ambaye akikaa na wewe anataka muenjoy, yani unajua sio mkae tu, yani ndio maana unakuta mara nyingi anachukua kiti, wenye kiti yani akiwepo sehemu unakuta yeye ndio anakuwa anaongea, yani unajua zile.
King Zilla, sisi tumechagua kucelebrate maisha yako ya duniani yaliyokuwa yamejaa upendo na ucheshi ndani yake. Februari 6 mwaka 2019, Godzilla alipita kwenye XXL ya Clouds FM, na hii inatajwa kama interview yake ya mwisho kuifanya siku chache kabla ya kifo chake. Na kutokana na ukimya wa muziki wake binafsi, nilitaka kufahamu why amekuwa kimya. Swali la pili, umekuwa kimya sana, yaani hakuna ile ya back to back ya ngoma kutoka kwa Godzilla wakati una studio ambayo iko nyumbani.
For sure. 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 Yeah, sure. Na actually nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nahitaji muda nijiangalie who am I, what I'm doing. Yani ninachofanya nini, kinaendaje kwenye radio. Kila siku unatoa nyimbo, unatoa nyimbo, unatoa nyimbo, zeni unapata faida gani kupitia nyimbo unazotoa? What am I getting? Why people just stay far from me? Like, why is it trying to pull me away? Like, why they don't like me? Like, I'm trying to be cool, I'm trying to be humble, and they push me away. I'm like, okay, everybody, I'm sorry, I don't answer your question. Like, people trying to push me away. I'm always like, oh, I need to stay back and figure out who am I.
Kifupi, Zilla alichokuwa anaangalia zaidi kwake ni ubora na sio kuwa na idadi kubwa ya ngoma bila kuzingatia ubora. Siku hiyo ya Februari 6, Godzilla alipokuja kwenye XXL, alikuja pia kutambulisha singo yake mpya aliyoipa jina la Bando, ambayo ndani yake alikuwa anajaribu kuelezea kuwa ukishindwa kumtoa out mpenzi wako, labda huna mtonyo na nini, basi umpigie hata simu, na pale unajua kabisa kuwa panahitaji kuwa na bando, na hilo bando ndio ambalo tunalitumia mpaka sasa hivi kwenye mapenzi shata shata.
Bando majungu wao wamekalia, wakipanda si tunapalilia. Bando mapenzi ya kudumu mama.
Kitu ambacho tulikuwa hatujui ni kwamba kumbe Godzilla alikuwa na mipango ya kumalizia project walizoanza kuzifanya na Nikki Mbishi miaka 2012, project ambazo zilikuwa na hit singles kadhaa kama Kill Yourself.
Alitaka tumalizie, kuna project yetu ambayo tulianzaga 2012, tulitengenezaga ngoma na kina Cliff Mitindo, ile Kill Yourself sijui nini nini kule kile cha nyuma, hata kina Ngwea walikuwa hawajafariki bado. Ile ni project ambayo iligota baadaye. Tulirekodi nyimbo kama 5 6, nafikiri Kerry anajua pale mpo Africa, kwa sababu studio tulikuwa tunatumia ni pale na kwa Ben Mwamba ndio alikuwa anasimamia hivyo vitu mara nyingi. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusimalizie, tusiendelezee pale tulipoishia ili tumalizie hii kazi, ikiwezekana kile kitu tulichopanga tufanye mimi na wewe kitoke.
Hivi unajua kuwa mshikaji wetu Zilla na uking wake wote alikuwa pia muoga wa kupanda mwewe aka ndege?
Nachokumbuka tu tuliendaga kwenye show moja Mwanza, alafu tukachukua pale airport, alafu tukazuiwa tusiingie nazo. Alisikitika sana, akasema mimi naogopa sana kukaa kule angani, at least nikiwa mtungi nikifumbua macho tu tushafika Dar. Sasa bahati mbaya tukanyang'anywa zile pombe. Kwa hiyo akawa ananishikilia mimi akidhani kwamba ndege ikianguka mimi nitamuokoa, kumbe tutakufa wote. Alikuwa muoga wa ndege yani. Tumesafiri mara mbili, tulikwenda mara tatu mara nne nafikiri, na kuna muda tulikuwa kwenye mafiesta fiesta and stuff.
Zizie, washikaji zako kibao wamekumiss, kikapu kimekumiss, Bongo Hip Hop imekumiss, na mjengoni pia tumekumiss, lakini home wamekumisi zaidi, na kubwa ambalo Ni ile staili yako ya kuamka alfajiri na kuwagongea nyumba nzima waende kufanya kazi. Msikilize Sister Joyce.
Kwa sababu lazima yeye aamke asubuhi kabla ya wote. Aamshe nyumba nzima, afu ndo arudi tena kulala.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Ndio kwa utaratibu wake.
Lazima.
Kila siku.
Mama, unaenda kazini? Mbona unachelewa? Amka. Wewe unalala nini, una hela wewe? Mimi nakwambia wewe mchakalikaji ungeamka utatufua wewe. Unalala passport, una kitambulisho, una sijui wewe uko upo tu. Ananitania. Tunatupigia story mbili tatu leo mtaani kulikuwa hivi na hivi na hivi. Hivi na hivi. Anamaliza anaingia zake ndani. Tena hapo halali utasikia tu. Wewe unacheka nini? Simu. Anachati tu anacheka.
Zizi, unakumbukwa sana na taswira yako imekuwa ngumu kufutika kwenye kipindi hiki ambacho haupo duniani. Sister Joyce anakumbuka siku tatu baada ya kuondoka duniani ulimtokea ndotoni na kumpa maagizo, lakini baada ya kufanya akakumbuka kuwa hauko duniani.
Siku ya tatu namwambia mama, mama, nimeota God ananiambia nimtumie vocha. Tumtumie basi, simu yangu haina salio. Mama akachukua simu, tumtumie. Nimetuma mwenyewe. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, I swear. Nimetuma vocha ya 1000 nikasubiria siku ya kwanza. Kwa sababu tumezika siku ya tatu. Nimetuma vocha, nikakaa sisikii jibu lolote. Wala sioni hata kikatuni, hata kichekesho chochote. Nikasema, nikamwambia mama, hivyo ile vocha tulivyotuma God si amefariki? Akaniambia, hivi kwani tulituma? Nikamwambia sijui, mimi mwenyewe tu niliota tu, kaniambia nimtumie vocha kwenye simu yake.
Pole sana Sister Joyce. Anyway, tufahamisheni ninyi kama familia ya Zizi, kuna taarifa yoyote ya project ambazo aliziacha marehemu Godzilla?
Hilo swala tulikuwa tunasubiria mpaka ufike mwaka mmoja kidogo, angalau tunaweza tukapata nguvu ya kuanza kushughulikia swala hilo. Kwa hiyo tutafuata wahusika na taratibu zingine zitaendelea kama kawaida.
Tayari mlishaanza kuzungumza nao wahusika?
Hatujazungumza nao chochote, tulikuwa tunasubiri mpaka wakati huu ufike. Kwa hiyo mwaka mmoja ushafika, mama ataungana nao, atawafuata, watazungumzia hili swala na mama wa mtoto, watajua jinsi gani itakavyokuwa.
Kwa mikataba ambayo marehemu Godzilla aliifanya kabla, mlishapata nafasi ya kuipitia?
Hapana, hatujaangalia chochote kuhusu vitu vyake, tulikuwa tunasubiri wakati huu.
Familia nyingine ya Zilla ni ile iliyoanza kwa kuona kipaji cha Godzilla kutoka siku ya kwanza kabisa, na hapa ndipo DJ Feti na Nchakali wamehusika. Feti kupitia kipindi cha Bongo Flava ndio alitoa platform ya Godzilla kuonekana na kusikika kupitia segment ya nusu saa iliyoitwa Freestyle MC Shujaa.
Mchakato wa kumpata Godzilla ulikuwa ni mchakato ambao ulikuwa unafanyika, nadhani ilikuwa 2008 kama sijakosea, wakati nilikuwa nafanya kipindi cha Bongo Flava, na ilikuwa ni moja kati ya segments ambazo zilikuwa kwenye kipindi ambayo ilikuwa inaitwa MC Shujaa. Ilikuwa ni dakika 30 ambapo tulikuwa tunaita watu ambao walikuwa wanaweza ku freestyle. Ilikuwa inaitwa actually Freestyle MC Shujaa, ambao tulikuwa tunawaita wale ambao walikuwa na uwezo wa ku freestyle kuja kwenye kipindi na ku freestyle kwa kushindana, yani wawili kila wiki walikuwa wanakuja watu wawili, wasanii wawili ambao walikuwa na freestyle. Actually ilikuwa freestyle battle ambapo tulikuwa tunawashindanisha kwa kuwapa topics na kuwaacha wakichana, yani kupitia kwenye ile topics kuweza kujua uwezo wa kila mmoja, na hapo ndipo ambapo tulimpata Godzilla, miongoni mwa wengine ambao pia walikuwepo kama kina Nikki Mbishi, Lusajo Jackson, Mteganda na wengine ambao walikuwepo.
Ni mwaka mmoja sasa Salasala bila Godzilla, King aliyejipa jukumu la kuwa mfalme wa ngome hiyo bila kupingwa na wananchi. Na uking wa Godzilla hauishii Salasala tu, ulikuwa ni mpaka booth, sababu Makochali anasema kwake yeye na Zilla walikuwa wanatumia muda mfupi sana kutengeneza hits, na kumbukumbu kubwa alionayo ni singo ya Nataka.
Ngoma ambayo tulirekodi kwa muda mfupi ilikuwa Ninataka, ambayo nilifanya naye mimi pia. Yaani ilikuwa ameleta tu vibe, kakuta beat hapo akaleta tu ile vibe tukarekodi, then baada ya siku chache baadaye tukaitoa na ikafanya vizuri. Yeah, nafikiri kama 2 hours hivi.
Disemba 18, 2018, Godzilla aliamua kutupa taarifa za ndani kuhusu ujio wa albamu yake mpya, na albamu hii kama ingetoka inawezekana ndiyo ingekuwa albamu yenye ngoma nyingi zaidi, sababu alipanga iwe na ngoma 30 na aliipa jina la 555. Kuhusu hilo jina, yeye alisema ni mahesabu ya Mungu.
Album iko kwenye matengenezo inaendelea, na niko studio na kesho nayo naifanya. So, actually nyimbo zitakuwa nyingi, zaidi ya kawaida, zitakuwa zaidi ya tuseme nyimbo 30 au 20 na yani, kwa hiyo ndio maana ngumu sana kukamilisha kila kitu mapema. Jina lilokuwepo ni 555, kwamba mahesabu ya Mungu, yani vidole vya mikono mitano, vya miguu mitano, yani unajua, yani mahesabu ya Mungu 555. Basi sasa hivi tunafanyaje as the time move on? Album mauzo yake ni kubwa ni kumshukuru Mungu, mahesabu ya Mungu na shukrani kwake na jinsi gani maisha yamekuwa tofauti, ndio lengo la album.
Zizi, endelea kupumzika kwa amani. Historia bado inakutaja kama king wa freestyle ambaye popote ulipokuwa ulikuwa unapeperusha bendera ya Salasala. Sisi tunaendelea kucelebrate maisha yako ya kimuziki ambayo umetuacha nayo na kutoa huko ulipo na kuleta mpaka Salasala. Na hii ndiyo kifupi kuhusu Salasala aliyotufahamisha Zizi. Rest easy Zilla.
What's up? Mtaani tunaishi kama maninja, ukizingua dakika mbili ushakuchinja. Kuna mablaza man pia maPDG kwenye kona pale se kuna internet cafe. Mahako wamejazana usiseme, All zimenikwa juu ya nyaya za umeme. Maisha kubindana sio peace kama Evan. Machizo nitafutana na ma AK47. Ishi kufanya ana soko ke ana vitisho. Ni swala kawaida kusikia milio ya pistol. Huwa namshukuru Mungu kila siku inapokwenda, na huwezi pita siku bila kuibukiwa na defender. Watu wamepoteza amani, wana low za kimonster. Kila siku ni skendo, nyumba zatu zimepigwa chata. Mahasla ndo naishi VIP, wala kufa nigga tushawapa RIP. Kila siku watu bize kama NYC, hatuna back kwenye hood kama Chi Ali. Sara sara, yes nigga it's my hood for sure. Ni place ambayo sijawahi kuwa before. What's up? Thanks God around the E niko home. Karibu kwenye zile kingdom, hata kama show freak, nita perform West side sana sana, it's the hood that I'm from. Thanks God around the E niko home. Karibu kwenye zile kingdom, hata kama show freak, nita perform West side sana sana, it's the hood that I'm from. West side iko ndani ya wilaya ya Kino, kuna mahasta wenye roho mbaya kama Oratino. True story man, wala sio vitisho. Jomo wane zile anavyo smoke kwa kiko, jo kwa hekima nakupa tazari. Kila chochoro ukipita wanacheza kamari. Kuna wakabaji wanapiga ngumi kama bondia, dili zote utapata mpaka pesa bandia. Kuna wamama, madada na masista do, ukiwachekwa mguu wana Godzilla tattoo na mavazi ya kinyamwezi kama tuko majuu. Ukitaka beef mtu mbili means me and you. Kwa njia za shortcut watu wanapata mkwanja. Ukiona na mabegi ujue ndani amejaa. Yeah. Masela waishi kuvuta fegi, albums nenda sokoni tu steps kwenye begi. What's up? Thanks God around the E niko home. Karibu kwenye zile kingdom, hata kama show freak, nita perform West side sana sana, it's the hood that I'm from. Thanks God around the E niko home. Karibu kwenye zile kingdom, hata kama show freak, nita perform West side sana sana, it's the hood that I'm from. Thanks God around the E niko home. Karibu kwenye zile kingdom, hata kama show freak, nita perform West side sana sana, it's the hood that I'm from. Thanks God around the E niko home. Karibu kwenye zile kingdom, hata kama show freak, nita perform West side sana sana, it's the hood that I'm from. What up? What up? I said, chat it in the house. Let me smoke something, man. What's up? What's up? Man, I said, welcome to my hood. And when I step in, yo nigga, you better step out. Nah, I'm still getting this money. Nigga, Peter in the house. What's up? Sarah in the house. Yo, I'm Charlie in the house. What's up, babe? What's up, babe? Yeah. Try to see, try to see. Yeah, man. Yeah, man. Yeah. This is my hood, man. Yo, Charlie, what's up?